بهار من بحور، بهار من بحور، بهار من بحور، بسر سر سلطان.
بهار من بحور، بهار من بحور، بهار من بحور، بسر سر سلطان.
أوزان. صار تبصر بالدروس مفاخرا من عالم المعنى مع البرهان. وأقدام تاج وليه ولاية من أصله يأتي إلى أجلان. قد أخبر العلماء عن إكرامه من قبل نشأة آية الصبيان. قد جاء بالآيان نحو بنادل آياته يتلى على الأكوان. قد بين القرآن سر ولايته من بكرة شرفة قديمتان. قد صار منبرنا مناجز خطبته بشرى لنا الإسلام والإيمان. وحديث جيلاني دار الإمام يا صاحبكم غسقه.
وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني. أما بعد. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwafikisha, kuweza kutujalia na sisi ni katika walioshiriki kumwombea Mungu mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Salim. Sheikh Salim ni katika walezi wa nyoyo za watu. Kwa hiyo tunafaa tumkumbuke sana, sababu mlezi wa nyoyo ni muhimu zaidi kuliko mlezi wa kiwiliwili. Ndio pale unapoambiwa kwamba shekhe wako ni bora kuliko mzazi wako, sababu mzazi yeye analea kiwiliwili, shekhe analea roho. Fa anta birruhi la bijismi insan, ya khadim aljismi kam tashqa bikhidmatihi, atatlubu ribha mimma fihi khusranu, inhad ila ruhi wastakmil fadailaha, fa anta birruhi la bijismi insan. Kwa hiyo tunatakiwa tuzishughulikie roho zaidi kuliko hata viwiliwili. Na Sheikh Salimu alikuwa na kazi hiyo katika umri wake aliojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapana budi na sisi ambao tuko nyuma yake tufuate mwenendo wake. Sisi ambao katuachia mambo yake, basi twende nayo, tusirudi nyuma. Afa in mata au kutila inqalabtum ala aqabikum, hivi akiwa amekufa au ameuawa ndio mtarudi kinyume nyume, mtarudi juu ya visigino vyenu, mtaacha ambayo mnatakiwa mtende na Mwenyezi Mungu, mtarudi kinyume nyume, mtafanya hayo yanayotakiwa na shaitani, kwa sababu Sheikh Salim kafa. Hapana, ni mbele kwa mbele. Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale ambao wameamini alafu wakawafuata wao watoto wao kwa imani, Mwenyezi Mungu anasema hao tutawapa daraja za wazazi wao, hata kama hawana amali kama za wazazi wao. Kwa kule kufuata nyenendo za wazazi wao, na wao watapata daraja huko akhira za wazazi wao. Kwa hiyo kama tukamataneni na mwenendo wa Sheikh Salimu. Kwa sisi ambao tulikuwa nyuma nyuma yake, tunamjua Sheikh Salim ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo tusirudi nyuma. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zake. Mwenyezi Mungu na sisi atupe taufiki tuwe kama kina Sheikh Salim. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi mambo yetu kwa baraka za kina Sheikh Salim. Kwa haya machache, walkamalu lillah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.